Mambo vipi mwana SNS, karibu tena katika meza ya uchambuzi hapa Simulizi na Sauti. Jina langu ni Ali Masubi. Sasa lipo swali ambalo mwana SNS aliuliza na nikasema hili linaweza likawa na faida ya watu wote. Na hili swali alilouliza mwana SNS katika comment akauliza katika GPS session tulilofanya mara ya mwisho ile ambayo inahusiana na Iran, achana na ile ya masuala ya Kiafrika, inahusiana na masuala ya vita. Sasa ukiangalia kwenye comment section aliuliza, wengi wanaweza wasimuelewe, lakini mimi nilimuelewa kwa sababu alichokiuliza na kifahamu vizuri kiundani. Aliuliza kuhusiana na akasema hivi Abu Azrael ni nani? Ama unaweza ukasema huyu jamaa ameitwa jina la malaika wa kifo, the angel of death, Abu Azrael, ama tunaweza ukasema Ziraeli kwa lugha ya Kiswahili. Ziraeli mtoa roho ambaye ni malaika wa kifo. Yeah, so akauliza nikafurahi kuona kauliza hicho kitu kwa sababu ni kitu ambacho nakifahamu pia vizuri tu kiundani. Sasa huyu jamaa bana ni one of the most controversial figures ambaye huyu jamaa bana anapatikana hapo. Controversial maana yake ni mtu mtata, yani ana historia tata. Huyu jamaa anapatikana nchini Iraq, na sababu ya kuitwa the Angel of Death ama malaika wa kifo ni sababu ya performance yake katika uwanja wa kivita, yani namna gani alikuwa ana perform, anapigana. Na huyu jamaa bana, siku hizi za hivi karibuni za vita hivi vilivyoanza, huyu jamaa alisemekana alionekana jijini Tehran. Sasa huyu jamaa yetu ambaye ni mshabiki wa SNS ndo akauliza huyu Abu Azrael ni nani? Kwa hiyo sasa huyu Abu Azrael ama malaika wa kifo, kwanza kabisa inabidi kufahamu ni kamanda wa kikundi huko nchini Iraq, na hicho kikundi ni moja ya factions nyingi, yani migawanyiko mingi ya vikundi zaidi ya 65 ambavyo vikundi hivi vinasemwa mjumuiko wake unatengeneza kile kinachoitwa kama Popular Mobilization Front ama PMF, ambapo unaweza ukasema ni Popular Mobilization Front ni kama muunganiko wa makundi mbalimbali ya upiganaji ambayo hii yanasemwa yanafika hata 65, ambao kwa namna moja ama nyingine yanasemwa ni Iran backed, yani yamekuwa na support ya moja kwa moja ama isiyo ya moja kwa moja na nchi ya Iran. Na ukiangalia vikundi hivi ni vya Kishia, kwa hiyo tayari wana kitu ambacho kinawaunganisha na nchi ya Iran. Sasa huyu Abu Azrael anatokea kwenye moja ya vile vikundi vikubwa vitano ambavyo ipo kama Kataib Hezbollah, kuna Kataib Imam Ali. Sasa hiyo Kataib Imam Al-Ali, hiyo sasa ndio ambayo huyu anatokea, huyu bwana Abu Azrael ama malaika wa kifo ama Ziraeli. Sasa huyu jamaa bana ana historia kubwa sana, ndio maana nimesema ni controversial figures. Anakumbukwa katika performance yake katika vita. Kwanza alianza kuonekana mara baada ya Marekani kuwa ameingia, yani ile baada ya Marekani kaingia akamuondoa Saddam Hussein, tunajua nini kilitokea, ilitokea power vacuum. Ile power vacuum ikazaa vikundi vingi sana vya mapigano, na moja hivyo vikundi ndo kikundi chake inasemekana mwanzo kilikuwa kipo, na alipigana kwa uhodari mkubwa sana huyu jamaa. Na kuna muda sasa akawa amepigana na hata inasemekana na vikosi vya Marekani, na vile ni vikosi bora kabisa ambavyo walikuwa wanapigana, lakini huyu jamaa alionekana na performance isiyokuwa ya kawaida. Na huyu jamaa ni alikuwa ya, kuna muda ni msomi kabisa mzuri na aliwahi kuwa lecturer, lakini akawa katoka huko na amewahi kushiriki martial arts na mkanda wa taekwondo mkubwa, kwa sababu sasa hivi nadhani amevuka miaka, anakaribia 50 au amevuka miaka 50. Kwa hiyo ni mtu mzima, lakini kipindi hicho anaanza hizo harakati za mapigano 2003 alikuwa ni kijana kabisa, na anasema the way alivyokuwa anapigana katika uwanja wa kivita ni kama special forces, yani level ya mapigano yake ambayo unaweza ukaona nchini Marekani labda na waliokutana naye ndio wanajua performance yake ya kivita. Sasa huyu Abu Azrael pia sehemu nyingine ambayo alijizolea umaarufu sana ni kwenye vita mbalimbali na ISIS. Tunafahamu moja ya tukio baya unaweza ukasema ni ile Operation Timber Sycamore. Operation Timber Sycamore hii iliidhinishwa na Rais Obama na aliidhinisha pale ifanyike nchini Syria, kwamba Marekani kwa sababu labda imeshindwa kumwondoa kwa njia za kawaida imeshindwa kumuondoa Rais Bashar al-Assad. Kwa hiyo akaidhinisha operation ya kumuondoa kwa namna isivyokuwa ya kawaida wao moja kwa moja, operation ambayo ni covert operation, operation ya kisiri ambayo ilifanywa na CIA. Sasa wale wakawa wamefanya hiyo operation ya kugaia makundi mbalimbali silaha, na hapo ndipo inasemwa kwamba ISIS iliweza kuzaliwa kutokana na Operation Timba Sycamore. Ndio maana usishangae kwamba inavyosemekana kwamba Marekani ilianzisha ISIS ambayo baadaye sasa ISIS ikashindwa kuicontrol, inabidi ipigane nayo, ni kutokana na Operation Timba Sycamore. Na ISIS walileta vurugu kubwa kweli kweli, na mwaka 2016 wanachukua mji unaojulikana kama Mosul nchini Iraq. Kwa hiyo walitoka nchini Syria wakazagaa mpaka nchini Iraq, na mpaka yale maslahi ya Marekani ambao walikuwa wanataka wakaanza kuyaathiri. Lakini nani aliowapa silaha? Ni nani aliowapa fedha mpaka wakakuwa hivyo walivyokuwa? Sio mwingine, ni Marekani. Kwa hiyo sasa baada ya hapo vita na ISIS vilikuwa ni vikubwa sana. Nini kikatokea? Kiongozi mkubwa wa Kishia nchini Iran anayejulikana kwa jina la Ali al-Sistani. Huyu ni kiongozi mkubwa zaidi, ni Grand Ayatollah. Huyu ndio kiongozi wa kwanza kwa heshima zaidi kwa Washia. Alafu aliyekuwepo wa pili sio mwingine ni aliyefariki Ayatollah Ali Khamenei, yeye ndio wa pili. Lakini huyu Ali al-Sistani wa nchini Iraq, yeye ndio wa kwanza kwa ukubwa na kuheshimika. Alafu wa tatu kwa kuheshimika ni ule ambao ni wa Ismaili Shia ambaye sio mwingine ni Aga Khan wa 49 kama sijakosea, huyu mpya baada ya yule aliyofariki, huyu anakuwa ni watatu. Sasa nini kikaja kikatokea baada ya hilo tukio? Ni kwamba yule kiongozi Ali al-Sistani akadeclare fatwa kwamba sasa jamani, sisi wote humu inabidi tupigane na ISIS. Hiki ni kikundi kibaya, ni kikundi cha ugaidi, na declare wazi akatoa fatwa ya mapigano dhidi ama ule mwongozo wa kidini wa mapigano dhidi ya ISIS, na kilichofuatia hapo kilishuhudia vita vikali kweli kweli vilivyozuka. Inakumbukwa the Battle of Mosul, vita vya kuikomboa Mosul, Marekani ilishiriki, vikundi mbalimbali vya nchi, ndio hiyo PMF ikazaliwa, ambayo PMF ni kama jeshi la Iraq, lakini lina muunganiko ndani yake, limeunganisha vikundi vingi vyote kwa pamoja, vinapigana chini ya mwamvuli na vinasema vipo chini ya ofisi ya waziri mkuu wa nchi ya Iraq. Kwa hiyo wakapigana kwa pamoja kuukomboa huo mji, na vilikuwa ni vita ambao ni bloody sana na hivyo mwagaji damu mkubwa sana. Iran pia anasema walihusika katika hivyo vita kupigana na yeye na ISIS, na nini kilikuja kutokea baadaye, mji wa Mosul ulikombolewa. Katika hivyo vikundi vyote ndio huyu ndugu yetu Abu Azrael ama malaika mtoa roho tunasema the malaika wa mauti au malaika wa kifo. Hapo ndio anasema alijijengea umaarufu mkubwa sana kwenye hivyo vita, na alijenga CV kubwa namna ambavyo alikuwa anapigana na namna alikuwa na command vikosi vyake. Kama nilivyokuambia, yeye ni kamanda wa hicho kikundi cha Kataib Imam al-Ali. Hapo katika hicho kikundi, namna ambavyo alikuwa na komanda anapiganisha wale vijana, mafunzo ya wale vijana walivyo train, hayo ndio aliyofanya akawa kwenye spotlight na watu washangae waone, kweli huyu jamaa ana haki ya kuwa na hiyo reputation yake. Kwa hiyo jamaa ndio malaika huyo mtoa roho ama malaika wa kifo ni jina, ni nickname tu kutokana na namna alivyo, namna anavyoperform. Kwa hiyo shabiki yetu aliuliza kuhusiana na huyo mtu, nikaona, nikapenda, nikasema hamna shida, nitaelekeza. Kwa hiyo nadhani utakuwa umenipata na umemwelewa vizuri. Kwa hiyo niseme tu asante sana, niweke nukta. Jina langu mimi ni Ali Masubi. Instagram natumia jina la Chimasubi, yani Chimasubi. Asante sana, endelea kubaki nasi Simulizi na Sauti.